Unavyojua kuchelewa.
Aka unawazimu tuko hapa muda mwingi.
Niambie. Shwari. Poa.
Mimi namwambia Kwisa kwamba mke kamtaka mwenyewe. Huku tumekuja si umeona? Tumeshona na michango tumetoa, tumeshona tumetoa na uongo. Kaingia mfukoni Shabe, wewe umeingia ndugu yangu na mimi nimeingia. Hatujagonga hodi. Kwa hiyo akakae na mke. Akampende.
Fresh inakuwaje?
Shwari, hongera sana.
Nashukuru.
Okay, siku yako ya leo ndio ulikuwa unaiota sana, ulitamani we hivi.
Yeah, na hivi hivi ndo ambavyo niliomba iwe.
Okay. Kila kitu ambacho ulikiplani au ulikipanga ndio kitu ambacho kimetokea siku ya leo.
Hapana, sio kila kitu. Natamani siku ya leo mama yangu angekuwepo kwa ajili ya kushuhudia. Kwa hiyo imekuwa ngumu. Nadhani katika wiki ambazo nimelia mfululizo kama vile msiba wa mama yangu umejirudia ni wiki hii na wiki iliyopita. Yeah, kwa sababu yani hivyo, lakini nashukuru Mungu kwamba ndugu amefika, marafiki wamefika, marafiki wasanii wamefika. Yeah, hata by the way, moja kati ya vitu ambavyo ningependa kusema kwa shukrani kubwa tu kwa manager wa Konde Gang, kwa sababu wiki iliyopita, wiki moja kabla ya harusi yangu, tulifanya story kubwa sana ya Harmonize, lakini huwezi amini manager wake Mjerumani alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wametoa mchango mkubwa, alinitumia dola 500, milioni 1. Kwa hiyo nilishangaa sana. Yani mbona kuna watu wana roho ya kitofauti. So zaidi ya kwake, of course Nandy namshukuru sana, amejitoa, lakini sio Nandy tu, wasanii wengi wakina Beka, Ben Pol, Barnaba, a lot of people, DJs, yeah, watu wengi na wadhamini pia.
Okay, tukizungumzia kwenye swala la mavazi, tushazoea baadhi ya mastars kisha waalika sehemu fulani na ukiwapangia mavazi huwa wanavaa tofauti ya vile ambavyo wamepangwa. Kwa wale ambao wameona, unadhani wameenda sahihi na vile ambavyo waliplan?
Yeah, so far watu wamejitahidi kwa sababu nadhani tuna ile segment ya Fashion Police. Yeah, mimi mwenyewe kama bwana harusi ilibidi nijiguse tofauti kidogo ili mradi sio lazima tufanane. Nyie njoeni na white and gold na nini. So namshukuru sana Martin Kadinda. Yes, Martin Kadinda ndo amesimamia vazi hili hapa. Japo lile la kufunga ndoa ilikuwa ni suti yangu. Yes, so ndo hao ndo ma designers ambao wamenipendelea.
Okay, na hiyo style ya huyo bodyguard hapo, sio ni bodyguard na nini, nimemweka magoldi.
Okay. Hii ni just ni art tu ndogo kwa sababu ni miongoni mwa models ambao walifanikiwa kupita kwenye auditions nilizozifanya, na leo nitashare story kwa ufupi tu, safari ya maisha yangu kama mtengenezaji wa vipindi vya TV na nini. So yeah, ni model anaitwa Kefa. Kwa hiyo nikamwambia bwana, hebu ujipige pige kitu fulani hivi. Sasa watu wa Instagram wachelewe kwanza kudoboa. Sasa huyu anafanya kazi gani? Na mtu wa security hapa. Yeah, siwezi kuzunguliwa na mtu yote siku yangu. Mtu mwingine akaamua bwana, huko huko tukammalize.
Kuna mastaa ambao wamewalika, kuna wote wamewasili leo?
Yes, almost wote. Naambiwa wengine of course wako njiani. Kulikuwa kuna ucheleweshaji kidogo wa watu kufika, which is not a bad thing, ni kitu kizuri, na ndio maana tulitangaza kwamba watu waje kuanzia saa 10 jioni, na muda kama huu ndo ambapo tumeamua kuanza sasa rasmi.
Okay.
Yeah.
Umedokeza kwa meneja wa Harmonize amekupa dola 500. Alikudokezea labda kwa Harmonize naye kwenye hiyo dola 500 kuna percent yake?
No, I believe Harmonize ameshiriki kwa kiasi kikubwa kwenye hilo. Mbona Karima Story pia alinitumia mchango wake mzuri tu. Kwanza kafika? Bora hawa amefika. Amefika? Kama hajafika hataamini.
Ameshafika, yuko ndani.
Amekuja kuona umbea live kwamba kama kikikosewa kitu asihadisiwe. Yeah, namshukuru pia Kari. Asante sana kwake.
Okay. Ni vitu gani ambavyo unavyofia labda baada ya harusi, baada ya sherehe nzima kumalizika?
No, sihofi kitu chochote. I'm very confident. Nadhani ningekuwa wa hofu zaidi kuhusu kuna nini, kuhusu kwenda na nini.
Okay.